Taarifa ya katibu mkuu wa ODM Dr. Agnes Zani imeweka peupe mikwaruzano kwenye muungano wa upinzani NASA kuhusiana na swala tete la kumtambua atakayepeperusha bendera yake kwenye kinyang'anyiro cha urais siku 117 zijazo. Madai ya Zani kuwa taarifa za siri zilizofichuka kuwa Raila Odinga ameafikiwa kama nahodha wa timu ya NASA, Kalonzo Musyoka kama naibu wake, na wadhifa wa waziri kiongozi kutengewa Musalia Mudavadi na ule wa spika wa bunge la kitaifa ukitengewa Moses Wetangula yamezua mtafaruku.
Ikiwa ni kweli katibu mkuu wa ODM alizungumza yale aliyazungumza, basi hana budi ila withdraw publicly, kwa sababu we have not agreed. Nothing is agreed until it is agreed.
Oh, yes.
Yeah? This is a position. And so we do not have a flag bearer as of now.
Oh, yes.
Kinara wa Amani Congress Musalia Mudavadi akimtembelea Musyoka katika jumba la Wiper ambapo alilivalia njuga swala hili huku muda ukizidi kuyoyoma.
And the formal communication about a decision shall come from the core principles.
Now question.
All right? So any other communication on the side is people now getting jittery.
Kamati kuu ya NASA ikikongamana kujaribu kuuzima moto uliowashwa na Dr. Zani, huku swala ibuka likisalia, katibu mkuu wa chungwa alizungumza tu au kuna karata fiche?
But if it's something official, I mean, we are men and women enough. The day when it turns out that there's no agreement, we'll come and tell the public we have not been able to achieve an agreement. But we are confident that we're moving forward. NASA is going to succeed.
Hata hivyo, Musyoka ameibua maswali kuhusu utendakazi wa kamati kuu ya NASA, haswa kutokana na kufichuka kwa taarifa muhimu za NASA kuhusiana na ugavi wa mamlaka.
There was this tremendous leakage of the work of the National Coordinating Committee. If they cannot themselves guard their own secrets, then they're also part of this confusion.
Oh, yes.
Wao wenyewe pengine loyalty zao haziko pale. Kwa sababu inawezekanaje wanatoa tu habari, taarifa kiholela. So we also sounding them out.
Vinara wa NASA wanatarajiwa kufanya mkutano wa faragha mapema juma lijalo kujaribu kukitegua kitendawili cha atakayeipeperusha bendera ya muungano mwezi Agosti, huku kila mmoja wao akisisitiza ndiye tosha kumlambisha sakafu Rais Uhuru Kenyatta katika kinyang'anyiro hicho. Francis Gachuri, Citizen Nipashe.